Kama una uwezo rudisha zile tano.
Mzee Mpili.
Ushapigwa wewe.
Wewe lini?
Rudisha tano mzee Mpili.
Wewe basi basi.
Tano zile tano urudishe mzee.
Basi tulieni, nitakutafutieni goli zenu tano.
Wapi? Kigoma?
Nitakutafutieni.
Kigoma.
Mechi siku ya ngao. Sasa wewe unipigi.
Kwa hiyo Kigoma umekubali tunawapiga.
Mzee anajeuri huyu.
Kigoma nakwambia tunakupiga mzee Mpili.
Mimi siongei bwana.
Nakwambia tano tunaweza tukapiga tano Kigoma.
Anajeuri huyu mzee.
Tano umenunua Yanga, umenunua upati goli.
Kweli?
Wewe ushindi wenyewe upati. Mimi nakwambia upati.
Babu. Babu, nitakutafuta baada ya mechi.
Hiyo hiyo kitu hiyo kitu.
Maneno haya, maneno tunayahifadhi.
Mimi siongei kama Manara.
Nitakutafuta baada ya mechi.
Mimi siongei kama Mimi siongei kama Haji.
Tunayahifadhi maneno yako mzee Mpili. Tunayahifadhi maneno.
Kaidi nikimpiga mzee Mpili nampa milioni. Mpaka leo milioni sijaiona. Sasa unafikiri mimi nababaika? Anipigi mtu Kigoma, kombe mimi nachukua. Mimi nataka kupeperusha bendera.
Kweli?
Mimi nataka kupeperusha bendera.
Ngoja tusubiri babu, hii tunaweka kumbukumbu.
Usinione niko hapa katika nibia yenu. Naongea maneno pumba, mimi nanunua maneno yako ndani ya mstari.
Wow.
Oyo! Mzee Mpili, mzee Mpili.
Mzee Mpili ametisha.
Cheki dawa nyingine ya mzee Mpili hiyo hapo.
Sina tisha, sisemi vitu vya kubahatisha mimi.
Mzee Mpili.
Huyo kiboko yako mzee Mpili.
Mimi mzee Mpili nikiamua kukung'ang'ania utufungi.
Una uwezo.
Wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga walipoteza matumaini kwenye timu yao, ndipo Mungu akanipa neno la kinabii niwatie moyo kwamba nimekuja kurudisha heshima ya Yanga. Nikatabiri, nikafunga na kuomba, na nikazungumzia pia tarehe 8 ya mwezi wa 6 kwamba Yanga ingemfunga Simba, lakini Simba hakuingia uwanjani, na nikatabiri. Cha ajabu, tarehe 3 Yanga imemshinda Simba sawa sawa na unabii wangu, lakini heshima na utukufu mmempatia mzee Mpili kwa ajili ya ushirikina kuliko Mungu. Mimi nabii nitabiri kuleta heshima ya Yanga. Msipotubu wana Yanga, viongozi wa Yanga, mkampa utukufu Mungu, tarehe 25 ya mwezi wa 7 kule Kigoma, mtalia mbele ya mzee Mpili, na ndo mtajua kwamba yuko Mungu anaishi.